Watoto fika mahali ushinda mzazi. Mzazi unaweza ongea kana kwamba unahubiri na kule hiyo mahubiri ni kama inaenda. Ni kwa sababu tumeweka masikio mazito. Lakini wakati mnapoona mtoto anaingia mahali hapa, wacha tufanye kazi ya Mungu kama Mungu ametupa nguvu. Sema amen. Wacha tuhubirie mwanarika abadilishe. Hata kama ataondoka mahali hapa amekasirika, lakini kuna kitu atakuwa ameambiwa. Kuna kitu atachukua, hataenda kuwa anakaa. Anasema mazee, na mimi jo nilikuwa ninaambiwa mazee. Sijui nitafanyaje mazee. Mazee lakini kalinibamba, lakini kaliniweza, lakini mwisho ataanza kubadilisha. Anapoanza kubadilisha naye mama unamrudisha nyuma. Anapotaka kubadilisha huyo baba unamrudisha nyuma. Itakuwa kwamba kazi ya wachungaji ni bure kanisani. Wacha tufanye kazi ya kuelimisha watoto ili kwamba watoto wabadilike. Ni mwanadada msichana mkubwa amevaa hiyo longa anaingia kanisani. Unajua ingelikuwa ni mgeni tungesema ni mgeni, lakini hapo ni watoto tumewalea hapa wakiwa wadogo. Ninaona kwamba wanapofika mahali pale wanaingia katika mwelekeo. Ninasikia ni kana kwamba moyo wangu ni kama kichwa inaruka. Ni kana kwamba mafundisho nafundisha ni ya bure. Ni kama wewe mzazi wa mtoto unanidharau. Ni kama mzazi wa mtoto haunisikii. Unaona kwamba mchungaji anaweza kuambia nini? Sasa yeye sijakata wangu wanawanga. Lakini nawaambianga tukitaka tuelewane na nyinyi, mtavaa mkiwa kwa shule, mtavaa mkienda huko nje, lakini kanisani hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewafundisha ama sijawafundisha? Yes. Nataka kama ni saizi ni kandogo hii ndio tunaweza kusema katoto kasena kanaweza kalia mahali na kadungwe. Kwa sababu najua tuko very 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 strong together saya. Unaweza kutikana. Unaona kwamba wanavalishwa watu pampers, wanawekwa tu stockings, wanawekwa tu longi. Hii kitu isije kwa dunga dunga ovyo ovyo, maana wanacheza kila mahali. Lakini wewe mtu mzima, miaka 15, miaka 20, miaka 17, miaka 18. You are here and you listen to me. Unaniangalia na macho kubwa wewe mama vile ninavyoongea. Niangalie na ukose kufanya hivyo. Unanidharau. Let me tell you the truth. Hatutadanganyana. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona tumefika tu all of a sudden hapo ndio muachilie? Mbona ukuacha kutoka kitambo? Inamaanisha hapo mwanzo ulikuwa unanitii. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha hapo mwanzo, kwa sababu sasa sisi wote tumekuwa level moja. Unaweza kuniambia. Tumekuwa level, unaweza kuniambia. Hapa ndio shida. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikifika kwa makanisa mengine wanaogopa kuzaa watoto kanisani wa pastor. Wanaogopa kwa sababu wao kesho ndio watainukiwa, ndio watakosa kusikilizwa. Do you know that? Do you know that? Kwa sababu wakati mimi niko na chance nimewapatia, why should you walk to that style and to maintain kuvutia wengine nje na kuwaleta katika nyumba ya Mungu? Why should you cannot? Mbona huwezi ku maintain? When you see me, I maintain here. Hata we youth, labda hata we ni youth. Wewe ni kama ama kama youth. Umekuja kanguo kako kamechora tu kama suruali ndio inachora tu hapo. Naona saa zingine vituko hata wakati wa mkutano ya mama. Unapata ka youth tu kama mama tu kazuri kazuri kamekomaa vizuri. Lakini vitu ambayo amevaa tabia mbaya. Hata una saa zingine nafanyanga hivi nikifika saa zile umesimama na sanza tu. Baba Yesu yananga, oh Baba Yesu yananga, boleche yanu yananga, Baba Yesu yananga, boleche yanu. Nikifunga macho maana nisiangalie. Nikiona nikikuangalia naye wazee wataanza kuangalia. Anasema kuna there is something wrong. Sasa inanibidi nifunge macho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wewe mama umevaa nguo mzuri, mwana youth. Ama mama mzuri, umevaa nguo mzuri. Sijui. Baba si akatufundisha wa semina. Mai enda kwa kioo, kaangalia. Ukaweka stamina hivi, alafu geuke side uangalie. Alafu weka meno hivi.
Mwingine huko na indomie, mwingine huko ni flat kama kioo, mwingine huko ako nayo. Sasa hizi vitu ziko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lazima kuna nguo ya kila mmoja ya kufunika na kuingiana na hiyo na kukosa kuonekana. Lakini mpaka ukae mpaka uone imenini tu vizuri kabisa. Sio kuna shida mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio kwa sababu ya kwamba makanisa wakaleta kanzu. Hawakuleta kanzu ni kwa sababu wameleta. Maana waliangalia wadada wamehubiriwa, wamehubiriwa hawasikii. Wakaleta kanzu. Ndio watu wavae kanzu, ndio unajua kanzu inakuacha kama maternity eh. Kona free. Yaani mahali isifanye nini? Is consumer light care. Eh. Ndio kwa sababu wakaleta hizo makanzu. Hawakuleta kwa sababu tu wameleta ni nguo. Wameleta ikufunika wewe mama ambao unajiachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Natumaini kwamba youth leo tutabadilika, wanarika, tuwe watu ambao ni wakusikia. Wajibu wetu tuwe na kielelezo mzuri, na hata wengine kule nje wavutiwe na matendo yako. Matendo yako yakiwa mabaya, ni nani atakayevutiwa na matendo yako na akufate? Huenda kwamba wewe baba matendo yako ni mabaya, hakuna mzee wowote atakufuata. Huenda wewe mama matendo yako ni mabaya, hakuna mama kwa ploti atakufuata. Anapoangalia njia zako ni mbaya, matendo yako ni mabaya. Tubadilike kwa njia ya Yesu Kristo, matendo yetu yawe mazuri. Nikawaruhusu shukeni nywele mkitaka mupake, lakini nyumba mkifika huku chini uvae mavazi mazuri kabla utoke. Na hapo kanunua kioo kwa shilingi ya kobole kwa pale Kawangware Kibeti mbavu, ama ukuje uoneange kwa hiki yangu hii. Ukiona uko sawa, rudi home, nenda ukavae nguo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna zile nguo zingine zinafuatanga mtu mwili, si ndio? Ama kuna tukamisi twingine tunafuatanga mtu mpaka inafuata na hiyo mwili, hiyo nguo pia inakufaa, inafuata mwili. Ukiona hiyo nguo inakufuata mwili, usivae mama. Vaa sasa zile unaenda kazi huko, ukionekana haina shida, wanatakanga vitu kama hizo. Ndio kazi hata upate haraka. Vitu kama hizo kwa zinatakikana. Lakini hapo hizo vitu hazitakikani. Hizo ni sumu. Sema amen. Hizo ni sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hiyo ni sumu katika nyumba ya Mungu. Hizo zinaudhi. Haziwezi kuleta hisia yoyote. Italeta mawasia mabaya. Lakini unaposikia iko na space kidogo. Najua mwingine anasema na askofu sio yake. Yangu iko fiti. Kuna mahali inachora suruali. Halafu. Sema amen. Tena iko na space, siona hivi. Haleluya. Habari niona kama hili kanaanza kukata leka tabu kwa sababu ya kukontiba na ita, nikasema nichone nini na kontiba na ita. So manaka zingine na inakuwa kama inatembea like this. Yes, wakati nilikuwa huko nikasema hapana, nitakosa kumrukia Mungu. Lazima nirudi kontiba night. Tubadilishe njia zetu mama. Ukiona kwamba mavazi yale yampendezi Mungu, ni heri uyavue. Uvue mavazi, vae mavazi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wa mama wangali dijitali, bado nyinyi ni wanarika. Maana napoangalia wanarika hapa ni wengi sana. Wakomaavu ni watu wachache, wale ambao wamekaa hapa ndio wakomaavu, na mama wetu hapa kadhaa kadhaa. Tuseme hapa mama Picha na mama Madi hapa na watumishi wa Mungu hapa. Yes, kwa wamama nitasema kwamba wako hivi, eh? Lakini hapa the most of them nyinyi wanarika. Wanarika tuvae mavazi yetu mazuri. Wacha tuvae mavazi mabaya. Tunapokuwa katika wanarika, katika ibada ya wanarika, sisi sote ni wanarika. Unapata hata mtu mama mzuri, mwanadada mwanarika, ni kwa sababu ako na mimba, sasa unaenda kutuvalia nguo inafika. Sasa asiwezi kushikwa. Kwanza ujue wewe unaweza kushikwa haraka na ubavu kwa sababu kuna moto mingi. Ubavu. Mtu anatoka kwa nyumba yake na skin tight peke yake. Anaenda kwa duka na ni bibi ya mtu.
Na skin tight. Marara rrr, rrr, rrr. Hata jamaa kitu kingine uko ndani. Hivyo hivyo hivyo. Tubadilishe njia zetu. Tumkimbilie Yesu atuokoe. Tunataka tumuone Mungu. Tunataka njia zetu ziwe safi kama theluji, ili ambapo Yesu akikuja leo asikose watu wa kuenda naye, apate hata kama ni watano wale ambao ataenda nao. Sema amen. Fungulia kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 14 mpaka 15.
Kitabu ni Kutoka 20 tuanze 14 na 15. Inasema ya kwamba usizini, usiibe. Bwana bariki andiko.
Amen. Usizini, usiibe. Unapovaa mavazi mabaya tayari wewe umezini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapovaa mavazi mabaya tayari umekisha zini. Mwingine tayari amezini na wewe katika hali ya mavazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata wanarika leo, hata wale ambao tuko ndani ya ndoa, hatuwezi kuheshimu wazee wetu. Ni kwa sababu mavazi yetu tayari tukishaziniwa. Unapoona mzee wako akiwa pale ndani, unamwonanga hii ni nguruwe itakaa hapa. Wakati utakapotoka nje na mavazi yako, kuna wale tayari wameshalala na wewe kwa kuzini tu kupitia hayo mavazi ambayo uko nayo, umelala na zaidi ya karibu watu 6, 10. Do you know that? Wakati unapokuja kwa mzee wako, wakati anapokuambia wewe ndio wa kwanza kumpiga teke, kumpiga mangumi, maana ulishaziniwa tayari. Hauna sana wakati na mume wako. Na hata na hii wanarika na uongo umejaa ndani mwetu. Ndoa ya siku hizi nahurumia sana wanarika. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo umezidi ndani mwetu. Hatutaki kubadilisha. Uongo unanena maneno mabaya. Ndani mwetu tunanena maneno mazito. Mavazi yetu ni mabaya kule nje. Umekisha zini na watu zaidi ya watu 100. Matendo yako ni mabaya. Tubadilike, tuoshwe kwa damu ya Yesu. Maisha yetu yawe maisha mema machoni pa Mungu, maisha ya kumfurahisha Kristo, maisha ya kumfurahisha. Hata tunapoingia katika nyumba ya Mungu, Mungu anafurahishwa na maisha yetu. Na ndiposa ninapenda mtumishi wa Mungu Musa. Musa alikuwa na torati nzito, na wakati huo walikuwa wanageuka torati, wengi wao walikuwa wanakufa. Hapo mwanzo palikuwa na mambo mazito sana. Kisha Mungu alikuja kuvunja torati zingine na akawachilia. Hata licha aliwachilia neema, lakini kuna neema nyingine na kuna torati nyingine kwa Mungu haitawezekana. Hatuwezi kukaa na vitu vingine vinaharibika. Tunapoona watu wa Mungu wanadidimia, lazima tuinuke na sheria, lazima torati ya Mungu ifuatwe, ili ya kwamba tukanyage nyayo za Mungu tuweze kufunguliwa na kubarikiwa. Wanayuto tukisimama katika torati ya Bwana, hatutaruhusu hata mtu mwingine kufanya mabaya katika nyumba ya Mungu. Lakini siku ya leo unakuta wanayuto wa leo ama wanarika wa leo ndio wa kwanza kuchangia mambo mengine kanisani mabaya na kufanya watu ya kwamba nyoyo zao kuvunjika na hata wengine kukaa katika nyumba zao ama na kuchikata kanisani. Anaangalia kama yule ndugu, yule dada ameokoka na tabia zake ndizo hizi, basi ni beta mimi ambaye sinenangi na lugha, ni heri mimi nikae nyumbani. Sema amen. Neno na lugha, jambo linatoka na kusaidia. Neno la lugha na matendo yako yawe mazuri. Inaweza kuwa vibaya sana, unanena na lugha na matendo yako ni mabaya. Unanena na lugha, unaomba na lugha na njia zako ni mbaya. Tubadilishe, tuichukue torati ya Mungu, tuifanyie kazi wanarika, tuheshimu maisha yetu.
Tuheshimu waliotutangulia, maisha yetu yatakuwa mazuri. Tuheshimu wazazi wetu, maisha yetu yataenda sana. Hatutakufa vifo vya mapema. Vifo vyetu vitakuwa kwenda kuanzia 100. Kule ndio tunajua kifo zetu zimewekwa. Hatutakufa na majani wala magonjwa, maana tumeshika torati ya Mungu. Ni nini kitaweza kutushinda? Na torati ya Bwana iko juu yetu. Kuna jambo litatushinda? Ah. Unakuta mwanarika ako barabarani, mavazi yake amevaa ingine imefika hapa hapo katikati kwa simiti hapa, na ni nini inaonekana huko? Masianda ndio inaonekana. Sianda yani kwa lugha ya Kizungu sianda ni sianda, unajua sianda, sema amen. Makalio inaonekana yote nyuma. Mtu anashindwa, huyu ni mke wa mtu, hata anashindwa vile, hata inakuwa ni tabu. Mimi wanaangalia wasichana Waislamu wamevaa nguo ya heshima na wanapata mabwana. Kwani nyinyi Wakristo ndio muolewangi? Unafikiria ukivaa hapa uonekane mapacha ndio utaolewa? Unafikiria Mkristo ukivaa longi imekatwa baku imekatwa katwa ndio utapata bwana? Huwezi pata bwana. Bwana Yesu apewe. Mswahili amevaa vizuri, dera yake nzuri ameweka na mtandio vizuri, ama amevaa buibui, lakini anafanya harusi kubwa nzuri yenye maana, yenye sherehe. Kwa nini wewe Mkristo? Kwa nini Mkristo? Siku hizi kanisani hatuwezi kuunganisha harusi. Kanisa ilifurahie, tumeunganisha wanarika, wanatuangusha. Hatuwezi kufurahia. Tuunganishe wanarika waliozaa hata watoto mmoja, bado ni wadogo hao, bado watoto mmoja, mtoto mbili, bado wanatuangusha. Jamani wa Kristo, tubadilishe maisha yetu, maisha yetu yawe mazuri. Lazima tufate torati ya Mungu. Kuna torati bado iliandikwa, tusiue, tusitamani, tusizini, vitu miguu nini, vitu mingi. Lakini unakuta Mkristo aliokoka, hayo ndio maneno ako nayo kwa kinywa chake, uongo mingi, tuvitina twingi, kujibeba sana. Hata mwingine anaweza kuambia usikalie kiketi, ikiketi askofu ndiye anakaa. Askofu ako na kiketi yake ya askofu ni huko juu. Nikikuja huku ni kiketi kwa kila mtu. Hapo kwa uko na yako kiketi. Hata kama ulinunua ni yako. Yako. Lakini mtu anakuambia usikalie kiketi yangu wewe. Yaani kiketi ya askofu. Askofu kiketi yake iko mbele, ilitengwa huko mbele. Huko ndio ukimkuta amekalia huko, mtoe mbio hata kama ni kiboko nyorosha yeye. Lakini sasa mtu akitaka kukaa, ukitaka kukaa kaa penye unajisikia uko comfortable. Bwana Yesu apewe. Tuache nyumba ya Mungu kuwa mahali ambapo tunachezea sarakasi. Nyumba ya Mungu haichezewi sarakasi. Nyumba ya Mungu ni kuonyana na kurekebishana. Nyumba ya Mungu ni kuambia njia hii ni mbaya, njia hii ndio nzuri. Nyumba ya Mungu ni kusema mpendwa, hasira ulio nayo mingi toa. Lakini nyumba ya Mungu, hasira, Mkristo, hasira ndio ya kwanza. Acha tu nikanyage tu mzee hapa, one. Anaweza kuinuka hata na kofi. Acha nikanyage tu leo ndugu Moses, anaweza kuinuka na teke. Oh, Mungu wa Israeli. Oh. Hey. Mungu alisema hasira ni dhambi. Why should you bado uko na hasira? Tunatubu Yesu sana. Hosni, hosni. Kwa nini uko na uongo? Na unatubu Yesu sana. Unatubu nini? Mwanarika tunatubu nini? Hosni, hosni. Ukitoka kule nje, unaenda unasema, ule nikimshika tu hivi, nitamrarua. Hasira ni ya nini? Wengine mpaka wanadanganya wazee wao. Unasikuta mama, nilikuja nikasoma sana, huwa nawaambia huwa nasoma sana. Tunataka kujua maisha ya mwanamke na mwanaume, yaani ni science. Unakuta mwanamke anaenda kukopa Jirani. Na hata hajakopa hiyo pesa, hiyo pesa ni zake. Anakuja kuambia mzee, mzee, maba fulani, unajua nilikopa pesa shilingi 10,000, naomba unipatie nirudishie mwenyewe. Na hiyo pesa hajakopa. Ni zake ambazo alipata ya chama amekaga kidogo kidogo. Anakuja mpaka anakuja kukula kwenye mshahara. Ama mama, msicheza nao mama. Ndio wanatoa. Unajua nilikopa. Oh, hata hii nguo. Hey, mzee, unajua nini? Hii nguo nilikopa huko tu nilishonewa, hata sijalipa pesa yote, hata shilingi 2,000 nipatie niende nilipe. Na hiyo nguo alishamaliza kulipa, hakuna deni huko. Yaani mnatolesha watoto wenyewe pesa mpaka mmake sure yule mzee amekosa hata ya kwenda kazini. Alafu nataka kubarikiwa. Wamama waliomba wakasema mlango ifunguliwe, mutaomba kwa bidii na bali mtashaga meno, matendo yenyu ni mabaya. Wamama kila wakati niko tu hapa, wamama badilisheni, wasichana badilisheni, wanarika badilisheni, maana nataka ya kwamba tuone ufalme wa Mungu, tuweze kufunguliwa. Hata pale kazini, usipobadilika hapa kanisani, kazini pia utabadilika. Usipobadilika hapa kanisani, hata kwa ndoa yako hautabadilika. Usipobadilika wewe kijana, hata pale shuleni hautabadilika. Kesho ni wewe unapigana na mwalimu, kesho ni wewe unafukuzwa nyumbani, kesho ni wewe unaambiwa nenda, kesho ni wewe utaambiwa toka, kesho ni wewe mwanadada utafungiwa vitu nje, kesho ni wewe mwanandugu utatoka na vitu zako. Situbadilishe maisha yetu, tufate torati ya Mungu jinsi anavyosema, itusaidie kwa maisha yetu, tuokolewe kabisa kwa damu ya Yesu inayotosha iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine anasema hapa, mimi mzee wangu anapenda anga nivae hivyo. Vaa hivyo sasa ile uko na mzee wako. Na wakati ile mzee wako anakuambia sasa vaa night dress, huwezi vaa sasa hiyo, sasa unavaa longi. Lakini kwa kanisa unataka kuvaa night dress, kuja nayo. Unajichora mpaka kontia ndani kabisa. Mpaka vile imeenda hiyo V, mpaka vile imeenda huko chini. Tubadilike wanarika. Bwana Yesu apewe sifa. Kukata mikato na nini yote haimaanishi kwamba sasa utakutana na mtu mzuri sana. Kama tabia zako ni mbaya, ni mbaya. Ukiwa ni mbaya, kitu ambacho mwanamume anaangalia ni tabia. Haangalii nguo yako, leo nguo yako umevaa, ukiona nguo yako inafika hapa anajua ni malaya. Huyu ni wa kujiuza. Huyu njia zake ni mbaya, hata nikimweka kwa nyumba hatakaa. Kuna nguo zingine zimekuja ambayo inalazimishwa mtu anasema ingia kwa mwili. Ikiingia kwa mwili ndio unajua ni nguo. Ikiwa pale chini hauwezi jua ni nguo. Ilazimishwa ingie. Unapata mama anang'ang'ana naye kabisa. Anang'ang'ana naye kabisa ingie kwa mwili. Sasa ile mnaona vile skeleton zile Samantha zinakuanga kwa barabara. Sasa unakuta mama ambaye ako na mwili yangu hiyo ameenda kuvaa. Ni nini, ni matokeo gani inatokea huko nyuma? Si ni shida? Wewe unataka kung'ang'ana uingie kwa hiyo nguo mpaka uvae nguo ambayo inavaliwa na doli. Bwana Yesu apewe sifa. Wanarika, tubadilishwe na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapoosha, iwache ikuoshe na tabia zote zile zilizomo, zilizosalia mbaya, zitoke ndani, ziwe tabia nzuri ya Mkristo anayetembea katika njia ya Mungu. Sema amen. Kuna manguo ziko na hata na materials zinakuja, lakini kuna materials zingine unaangalia hii nguo nikivaa italeta hizi vitu. Weka baika ndani ndio sionekane, ndio kwa sababu walileta baika. Hawakuleta baika kwa mama tutembee tu. Wamama Tutembea na baika tuputupu. Walileta baika ni kwa sababu kuna nguo zingine hushika mtu mwili, na ukivaa nguo hiyo haitakutoa pale huko, unakuwa fiti. Lakini hiyo nguo wewe umeivaa haina hata hiyo, lakini saa ya kulala ndio baika unavaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wanarika ngapi hapa ambao wanavaa kamisi? Wanarika. Tuko hapa wanarika wengi. Niliwaambia hapo wamama ni karibu watano sita. Wananyinyi wengine wanarika. Wanarika wale ambao tunavaanga kamisi, hebu beba tu mkono. Oh, asante sana. Oh, Mungu awajaze. Awainue. Na appreciate sana. Muendelee hivyo hivyo. Hiyo ndio maisha ambayo sisi tulifundishwa. Unakuta mwanadada mwanarika amevaa hiyo trouser yake, akitaka kukaa anataka kukaa kama mwanaume, hata mguu amewekelewa. Zamani nilikuwa napata hivyo, mama anakutandika kuba tena. Bwana Yesu anesi. Na kwa sababu watoto siku hizi, angalia hiyo nguo yako umevaa, alafu ukija ukae vile unakaa hapa hivi. Nini inafanyika? Si unajiuza? Unamwambia mlango iko wapi? Everybody uko sokoni, omena unauza omena. Unaweza kuja na ununue na upeleke ukapike. Unapata watu wanavaa hiyo nguo iko Cinderella. Kama hapo hiyo msichana wangu yenye amevaa. Unajua nguo kama hiyo ukivaa unakuwa umevaa tu. Hakunanga nini? Lakini yake inapita kwa.